Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Septemba 7 siku ya Jumapili asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi lenye habari kubwa zopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema NRA yataka kudhibiti ukomo wa vifurushi, UPDP kufumua elimu. Hizo ni sera za wagombea kutoka kwenye gazeti la Mwananchi. Inasema NRA yataka kudhibiti ukomo wa vifurushi na UPDP kufumua elimu. Habari hiyo inaendelea ukurasa wa 4 mpaka ukurasa wa 5 kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini kuna habari inayosema Samia kupitia upya maeneo ya kiutawala. Huyo ni Rais Samia Suluhu kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Kwenye gazeti lako la Mwananchi habari imeandikwa Samia kupitia upya maeneo ya kiutawala na ahadi katiba mpya za mwibua Warioba. Ahadi za katiba mpya kumwibua Warioba. Dar es Salaam, waziri mkuu mstaafu Jaji Joseph Warioba amesema licha ya ahadi za kuvutia kuhusu uanzishwaji wa mchakato wa katiba mpya, nyuma ya kauli hizo kuna kikwazo kikuu kinachodhoofisha matumaini hiyo ya Watanzania. Lakini Mwalimu kuifanya Kiboriloni kama Kariakoo. Huyo ni mgombea Mwalimu kuifanya Kiboriloni kama Kariakoo. Hiyo habari inaendelea ukurasa wa 3 kwenye gazeti la Mwananchi ukurasa wa mbele. Lakini bado kuna habari inayosema hatari ya wazazi kubagua watoto. Hiyo ni habari ukurasa wa 12 inasema hatari ya wazazi kubagua watoto. Lakini wagombea ubunge waanza kumwaga ahadi majimboni. Habari inaendelea ukurasa wa pili kwenye gazeti la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana gazeti la Mwananchi, tuangazie sasa kwenye gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii lenye asubuhi ya leo linaanza na Othmani asema uchaguzi wa amani utulivu Zanzibar unawezekana. Huyo ni Othmani asema uchaguzi wa amani utulivu Zanzibar unawezekana. Lakini mtu mwenye hofu huogopa kabla ya tukio. Na chifu wa Hehe anogesha kampeni za uraisi wa Samia Suluhu Hassan. Chifu wa Wahehe anogesha kampeni uraisi Samia. Mwinyi arejesha fomu zeki uraisi Zanzibar. Mwinyi arejesha fomu zeki uraisi Zanzibar. Na serikali yaifungia leseni Jamii Forum. Hiyo ni habari kabisa kwenye gazeti lako la Nipashe kwa Jumapili ya leo, nasema serikali yaifungia leseni Jamii Forum. Habari inaendelea ukurasa wa 5 kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini gazeti lako la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza linaandika habari inayosema polisi ya msaka aliyeonekana akimnywesha mtoto pombe. Hii ni habari ukurasa wa 4, inasema polisi ya msaka alionekana akimnywesha mtoto pombe. Lakini Ulega akabidhi hatma katiba mpya kwa Dr. Samia. Ulega akabidhi hatma ya katiba mpya kwa Dr. Samia. Lakini azindua kampeni jimboni kwake kwa kuwataka Watanzania kumchagua Dr. Samia. Habari inaendelea ukurasa wa pili wa gazeti lako la Taifa Tanzania. Lakini 95 wapandikizwa mimba KCMC. Wanawake 95 wapandikizwa mimba huko KCMC. Habari inaendelea ukurasa wa 4. Lakini Dr. Samia apokewa kimila Iringa. Dr. Samia apokewa kimila Iringa. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania kwenye ukurasa wa mbele. Lakini gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge lenyewe asubuhi ya leo linaandika mpenda haki, mtekelezaji na mtiifu ni nani? Huyo ni Dr. Samia. Na kuna habari inasema Ulega na Samia pekee atakayeleta katiba mpya. Huyo ni Ulega asema ni Dr. Samia pekee atakayeleta katiba mpya. Lakini mambo 10 kampeni za Dr. Samia Mbeya, habari ni ukurasa wa 11. Lakini Kamwene Iringa, hiyo ndo habari kubwa kabisa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Wamachinga linaandika Kamwene Iringa. Huyu si mwingine ni Dr. Samia kurindima uwanja wa Samora leo kuchambua mafanikio namna ilivyofungua mkoa huo kiuchumi. Lakini uwanja wa ndege Nduli, miradi mikubwa ya kilimo cha umwagiliaji kuichambua kama ilani ya Chama cha Mapinduzi ilivyoelekeza. Wananchi matumaini lukuki kwake wasubiri kufanya uamuzi Oktoba 29. Habari inaendelea ukurasa wa 3 kwenye gazeti la Wamachinga. Lakini ukurasa wa 4, Dr. Nchimbi aendelea kushambulia Geita. Ni chiti 43 kwa wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Huku ni Samia, huku ni Nchimbi.
Aendelea kushambulia Geita. Lakini kwenye gazeti la Mzalendo lenye ukurasa wa mbele linaandika Dr. Mwinyi arejesha fomu ZEC kuomba kuteuliwa. Ulega Dr. Samia ni kiongozi mwenye maono, nia na historia. Habari ni ukurasa wa 3. Lakini Njombe Iringa kiboko, uzalishaji dhahabu Geita waongezeka. Mgombea urais UMD ataja vipaumbele vyake. Habari inapatikana kwenye gazeti la Mzalendo. Huyu ni mgombea urais UMD ataja vipaumbele vyake. Lakini gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa, linaandika Mgore asimamisha Musoma azindua kampeni kibabe. Mugore asimamisha Musoma azindua kampeni kibabe. Na huko kutoka Kigoma, Zitto Zuberi Kabwe azindua kampeni za ubunge Kigoma mjini. Habari inaendelea ukurasa wa 3. Ni Mwami Zitto Zuberi Kabwe azindua kampeni Kigoma mjini. Na habari kubwa kwenye gazeti la Mwanahabari ni Dr. Samia kuwakwamua wananchi wa chini. Hiyo ni habari kubwa kabisa, anasema Dr. Samia kuwakwamua wananchi wa chini. Na Ulega, kama tunataka katiba mpya tumchague Samia. Hiyo ni habari kabisa kwenye gazeti lako la Mwanahabari ukurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Tuangazie kwenye gazeti la Habari Leo, gwiji la habari linaandika Ada Tadea yaahidi kujenga daraja Bagamoyo Zanzibar. Hicho ni chama Ada Tadea chatoa ahadi zake kujenga daraja kutoka Bagamoyo mpaka Zanzibar. Lakini walanguzi mazao ya wakulima kubanwa. Walanguzi mazao ya wakulima kubanwa. Habari hiyo ni ukurasa wa pili. Gwajima polisi waingilia sakata aliyemnywesha pombe mtoto mtandaoni. Gwajima waziri polisi waingilia sakata aliyemnywesha pombe mtoto mtandaoni. Lakini Jamii Forum yafungiwa siku 90 kufanya kazi. Jamii Forum yafungiwa siku 90. Dr. Mwinyi arudisha fomu kuwania uraisi. Lakini wagombea walioanza kuwania wenyekiti halmashauri wakemewa. Wagombea walioanza kuwania wenyekiti halmashauri wakemewa. Hiyo ni habari ukurasa wa 5 kwenye gazeti la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini gazeti lako la Zanzibar Leo Jumapili ya leo lenye ni habari inayosema ZEC yazipa vibali asasi za kiraia kutoa elimu ya wapiga kura. Lakini watoto zaidi ya 200 wafariki maporomoko ya ardhi huko Sudani. Na Dr. Mwinyi arejesha fomu ZEC. Dr. Samia chanja mbuga kinadi ilani. Lakini habari kubwa kwenye gazeti la Zanzibar Leo ni watoto zaidi ya 200 wafariki maporomoko ya ardhi Sudani. Hao ni watoto 200 wafariki huko Sudani kwa maporomoko ya ardhi. Habari inaendelea ukurasa wa 9 kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Lakini Hemedi ahimiza umuhimu wa amani. Hiyo ni ukurasa wa pili wa gazeti la Zanzibar Leo. Lakini bado kuna habari kubwa kwenye gazeti lako la Dira Tanzania inaandika Zitto azindua kampeni ya ubunge Kigoma mjini, na Dr. Mwinyi arejesha fomu, siongozi wanyonge naongoza wa Tanzania. Huyo ni Dr. Samia. Lakini Rais Samia ndiye pekee kuleta katiba mpya. Hilo ni gazeti la Dira. Huku gazeti la Uelekeo linatuandikia Dr. Samia ahidi miradi mikubwa Njombe Iringa, amtekeleza mradi wa miaka 25. Lakini TAKUKURU Katavi aelimisha dhidi ya rushwa. TAKUKURU Katavi yaelimisha dhidi ya rushwa. Na tukiachana sasa na kurasa za mbele za magazeti mbalimbali nchini Tanzania, tuangazie sasa kwenye michezo na burudani. Tunaanza na gazeti lako la Uelekeo lenye linaandika Yanga macho yote kwa mnyama Septemba 16. Lakini kwa magori wapinzani wa Simba wajipange. Kwa magori wapinzani wa Simba wajipange. Kocha Morocco apewa maua yake. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Uelekeo. Lakini gazeti lako la Dira kwenye michezo linaandika JKT Tanzania yafuta chozi la Banyana, na Gamondi usajili wa chama ni muhimu. KMC Maximo yazidi kuchapa CECAFA. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Dira. Huku gazeti lako la Zanzibar Leo kwenye michezo inaandika Mwinyi afungua michezo ya Bamata, lakini Morocco ataja sababu Taifa Stars kuambulia sare, wachezaji Yanga waiandalia dozi Bandari ya Kenya. Lakini miembeni kwa hani za tinga robo fainali Mixx by Yas. Na kwenye gazeti la Habari Leo lenye linaandika Stars ya Itega Niger, KMC na APR za kapa zuri Kagame, Tembo Warriors yaendelea yaenda Burundi. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Habari Leo ukurasa wa michezo. Na gazeti lako la Mwanahabari inaandika Singida Black Stars usajili wa chama ni muhimu, lakini Malale mechi na Azam imetupa funzo. Huyo ni Malale yasema mechi na Azam imetupa funzo. Hilo ni gazeti lako la Mwanahabari.
Na gazeti lako la Mzalendo naandika kocha Stars uhakika kwa Niger. Lakini vibe la mama ndiyo habari ya mjini. Mofan awanyanyua katika viti Ulega na Kikwete. Lakini Mbappe amfikia Henry Ufaransa. Gazeti la Machinga linaandika Gamondi usajili wa Chama ni muhimu, lakini Folz afurahishwa na upinzani mazoezini. Na Taifa Tanzania linaandika kocha Morocco akiri Taifa Stars haikucheza vizuri, na usajili wa Isak Liverpool kumwathiri Hugo Ekitike. Lakini gazeti lako la Mwanaspoti kwenye ukurasa wa michezo, ukurasa wa mbele gazeti la Mwanaspoti lenyewe linaandika jingine jipya la Fadlu, jingine jipya la Fadlu, Mobeto Hemedi wamalizie kiporo. Lakini Yanga wapeleka jambo lao ushuani. Yanga yapeleka jambo lao ushuani. Hiyo ni habari kabisa kwenye gazeti lako la Mwanaspoti ukurasa wa michezo. Lakini kimataifa naandika hii ni hasara ya Arsenal. Comment ya Palmer kwa Mainoo gumzo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kwenye kurasa za michezo. Lakini gazeti lako la Nipashe na lenyewe ukurasa wa michezo kwa asubuhi ya leo linaandika Stars Niger kibarua kizito. Lakini Gamondi usajili wa Chama ni muhimu. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za michezo. Na gazeti lako la Nipashe ukurasa wa michezo ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa utazamaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.